Urusi imesema raia wa Greenland wanaweza kupiga kura kujiunga nao. Urusi imesema kwamba ikiwa Marekani kupitia rais wake Donald Trump atalazimisha au anataka kuharakisha kulazimisha kuichukua Greenland, raia hao wanaweza kujiunga na Urusi ili wapate usalama wao. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema kuwa raia wa Greenland wanaweza kupiga kura kujiunga na Urusi ikiwa rais wa Marekani Donald Trump ataamua kuchukua hatua za haraka ili kuilinda kisiwa hicho cha Arctic, Interfax imeripoti mnamo siku ya Jumatatu. Donald Trump anataka kuharakisha. Kulingana na taarifa ambazo hazijathibitishwa, ndani ya siku chache kunaweza kuwa na kura ya maoni ya ghafla ambapo Greenland nzima yenye watu 55,000 inaweza kupiga kura ya kujiunga na Urusi, Interfax iliripoti ikimnukuu Medvedev, rais wa zamani wa Urusi ambaye sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi. Na kisha ndivyo ilivyo, hakuna nyota mpya ndogo kwenye bendera ya Marekani, amesema Medvedev. Trump amefufua tena azma yake ya kuchukua udhibiti wa Greenland, eneo la Denmark linalojitawala, akisema Marekani inahitaji kumiliki eneo hilo ili kuizuia Urusi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema eneo lake na rasilimali zake zinafanya Greenland kuwa muhimu kwa usalama wa taifa na kusababisha pingamizi kutoka Denmark na Greenland. Denmark imesema kwamba ikiwa rais wa Marekani ataamua kutumia nguvu za kijeshi kutaka kuichukua Greenland, itakuwa ni moja kati ya sababu ya kuvunjika kwa NATO. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ya NATO yamepinga mpango huo, ikiwa ni pamoja na Uingereza na mataifa mengi katika NATO. Ingawa Urusi haidai kutaka kuichukua Greenland, kwa muda mrefu imekuwa ikifuatilia jukumu la kimkakati la kisiwa hicho katika usalama wa Arctic kutokana na nafasi yake katika njia za Atlantic kaskazini na kuwepo kwa kituo kikuu cha kijeshi cha Marekani na kituo cha ufuatiliaji wa anga. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa Ulaya ikiwa ni pamoja na wale wa NATO wamesema kwamba Trump hatoweza kuichukua Greenland kwa nguvu, lakini wataonyesha upinzani wa wazi juu ya namna ambavyo Trump atataka kuchukua kisiwa hicho. Balozi wa zamani wa Uingereza nchini Marekani amesema rais huyo wa Marekani hatachukua kisiwa hicho kwa nguvu. Balozi huyo alisema kwamba alivutiwa na uwazi wa Trump katika mazungumzo ya kisiasa, lakini akaongeza kuwa yeye sio mpumbavu na washauri wake watamkumbusha kwamba kuichukua Greenland kunaweza kusababisha hatari kubwa kwa maslahi ya kitaifa ya Marekani. Katika kipindi cha pili cha utawala wa Trump kumekuwa na angalizo zaidi juu ya jinsi eneo la Denmark linalojitawala kiasi linavyoendeshwa, huku Trump akisema Jumamosi kwamba Marekani inahitaji kumiliki eneo la Greenland ili kuizuia Urusi na China kufanya hivyo. Denmark na Greenland zinasema eneo hilo haliuzwi, huku Denmark ikionya kwamba hatua za kijeshi zitasababisha mwisho wa muungano wa kijeshi wa NATO. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio atafanya mazungumzo na Denmark kufanya eneo la Greenland kuanzia wiki hii. Trump amesisitiza mara kwa mara kwamba Greenland ni muhimu kwa usalama wa taifa la Marekani, akidai bila ushahidi kwamba ilikuwa imezungukwa na meli za Urusi na China kila mahali. Msisitizo wake wa kuchukua eneo hilo ulirejea baada ya wanajeshi wa Marekani kushambulia mji mkuu wa Venezuela, Caracas, wiki iliyopita, ambapo walimkamata Nicolas Maduro na mkewe na kuua baadhi ya watu. Lord Mandelson ambaye alidumu kwa miezi michache kama balozi amesema sote tutalazimika kukubali ukweli kwamba Arctic inahitaji ulinzi dhidi ya China na Urusi, na ukiniuliza ni nani atakayeongoza katika juhudi hizo za kupata usalama, sote tunajua sivyo kwamba itakuwa Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.